Uingereza unaenda kumzungumzia Bukayo Saka, anakupa assist, anakupa goli.
Ndio. Aya.
Ukienda Itali, Chagamba unaenda kumzungumzia Kevin De Bruyne, anaingia ndani ya dakika, anaingia dakika 70 juzi, anakupa assist, anakupa goli.
Ehe. Ndio. Ndio.
Ukija hapa Tanzania sasa hivi unaenda kumzungumzia Libasse Gueye. Chagamba ndo anaenda kutukosea heshima.
Kwa nini sasa?
Ule utimamu, kasi za ukatili hatuzioni. Unacheza na Chama, unacheza na role model wako. Sasa kwa nini unashindwa kuleta ufanyike hili mara moja?
Mara moja.
Ukiona Chagamba tukio mpira wa juu, kuna matukio yamefanyika mawili, huo ni uzembe. Mpira mimi sielewi kuhusu Ino. Unataka kuniambia Chagamba Morris Abraham kamzidi uwezo Ino?
Hivi tukae chini tuambizane hivi kweli Miraji, hem tuzungumze 11 ujue.
Valverde Chagamba alitengenezwa sanamu pale Santiago Bernabeu, si ndio? Mechi na Atletico Madrid finali. Ramos anaambia Valverde chukua kama ilivyo. Morata alilala hivi.
Cheza bila namba 6 asilia. Mna beti siku hizi eh?
Chagamba ile jambo mimi nishaliongea.
Mna beti eh?
Ndio tunamsifu Chilambo. Chilambo anaenda kuongezeka pale tunamsifu. Sasa utakuta mechi nyingine inanuna. Yaani unakuta timu yenyewe inakupongeza. Mwangalie Suarez. Suarez mpaka leo hii Afrika tutamani kumsikia.
Kwa sababu ya tukio moja.
Hey, lakini watu Doumbia amshuhudia anavyokula. Wachezaji wakishafanya mazoezi magumu sana wanapewa ndizi kidogo kurudisha ufiti.
Eh.
Ushawahi kumwona Doumbia anakula ndizi?
Nimemuona.
Asikia niongeze ya pili hiyo moja.
Elezo wa Simba kama Simba.
Lipi?
Red card ile kwanza halali si halali.
Chagamba hilo tukio umelisubiri kwa hamu.
Nimeona kama ufiki.
Unaviashiria Chagamba tukawa tuna namba 6 hizi.
Mbili.
Yaani mmoja Chagamba anaweza kunusa hatari, mmoja anaokota. Mmoja akiokota anasogea anaenda kumpa sasa Mahema.
Chilambo huyo. Mashine Chilambo.
Mahema akichukua sasa ile mali azoa.
Sawa. Papa wakarudisha na wao moja moja. Uliona goli?
Chagamba lile goli bwana Abeli pale katukosea. Kipindi ambacho Chama anapokea ile pasi, si ndio?
Ndio, ndio.
Anaenda kuliangalia lile goli. Umeona la Singida Black Star. Nenda kamwangalie macho yake. Macho alifumba. Wini na ukija kuangalia Chagamba.
Ndio.
Umemwona Chilambo?
Hapa ndipo ambapo mwenyewe niko napataka.
Subiri Chagamba.
Kaingia.
Kada Doumbia. Mimi ndo mwanangu Ibrahim Doumbia.
Wacha wewe.
Alomleta Doumbia, Mungu anamuona.
Anamuona.
Karibu sana Touchline, karibu Finest Online, karibu 0 kilomita ya Dar es Salaam kutoka stesheni Posta kabisa. Hapa ndipo ambapo 0 kilomita inaanza kusoma kutoka hapa kuelekea huko ambako wewe unahitaji kufika. Usisahau ya kwamba tunawezeshwa na KingBet ambao hawa wanakurudishia mara 150 iwapo kama mkeka wako utachanwa na timu moja tu peke yake, lakini usisahau ya kwamba wako na option tofauti ambayo hii itakuwezesha wewe kushindia mkeka iwapo utaitumia vilivyo kama ambavyo wao wanavyokuelekeza kwamba one hapo unatakiwa uitumie katika timu ambayo unaamini kabisa kwamba ina uwezo wa kuongoza goli moja tu kwa sifuri, na kama matokeo yao yatapatikana katikati ya mchezo, basi pesa yako itaingia moja kwa moja kwenye akaunti yako pasipo kujali matokeo ya mwisho ya mchezo yatakuwaje. Hao ndio KingBet wanaokuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Lakini usisahau kwamba tuko na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Usisahau ya kwamba tuko pia na Serenti Sauna ambao hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Na taarifa njema zaidi kwa wakazi wa Iringa pamoja na Njombe, ukiachana na sisi ambao tumeshaitumia sauna kutoka Tabata Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Hii ni taarifa njema kwa watu wa Njombe pamoja na Iringa. Kwa hivi sasa Serenti Sauna amekuletea sauna hapo hapo Njombe ikifahamika kwa jina la Njombe Sauna inayopatikana mtaa wa Mji Mwema, barabara ya Middle Park. Pale utawapata Serenti Sauna kwa jina la Njombe Sauna, na huduma zao ni zile zile, ikiwemo sauna ambayo inakuondoa taka mwili pamoja na kuondoa sumu mwilini, pasipo kusahau huduma kama spa, massage, stima zote zinapatikana pale Serenti Sauna pamoja na Njombe Sauna kwa wakazi wa Njombe pamoja na Iringa. Tuko pia na 10 Below, hawa wanakupa t-shirt kali, chepe kali, lakini vile vile wanakupatia jinzi kali, wao wakipatikana makao makuu jijini Dar es Salaam Sinza Mori. Na iwapo kama utaweza kufika Serenti Sauna ama ukafika Kauga Kanzu Classic ama 10 Below, waambie ya kwamba mimi ni mwanafamilia wa Finest, ili kuwezesha wewe kujipatia aidha huduma ya KVIP ama upate punguzo la bei kubwa kabisa. Usisahau ya kwamba mkate unaoona mbele yako hapo unaitwa The Heaven Bread. Ni mkate bora kabisa, laini, wenye ladha ya kipekee kutoka Cake Heaven and Bakery iliyopo Temeke Sudan, na sasa unapatikana madukani kote kabisa. Tunasema The Heaven Bread ni ladha iletao furaha. Unapomwona hapo mbele aliyevaa Uni Soccer League, huyo ni Libasse Gueye mwenyewe kabisa. Miraji mara moja, Che Guevara Umoja wa Mataifa, X Factor wa Finance Online, ukipenda mwite Shashaman. Ile Shashaman Miraji imekaa vizuri kweli. Lakini kabla ya yote Miraji, Wanakuita Mo Salah. Mo Salah, Mohamed Salah.
Mohamed Salah.
Unamfahamu?
Ah, Chagamba.
Fahamu Mo Salah?
Unanivunjia heshima mzee wangu.
Kwa nini?
Nikuulize wewe unamfahamu?
Mohamed Salah. Sasa mimi nimemletaje hapa kama simfahamu?
Mimi nacheza mpira Mohamed Salah bado dunia haijamjua.
Ah, dunia kakujua wewe kabla ya Mohamed Salah.
Kama Mohamed Salah.
Ah, hii hapa ila hii kamba.
Mimi sina kwambia Chagamba, kwa sababu Chagamba kipindi hiko mimi nacheza majina ambayo mimi naitwa Mohamed Salah, kama angekuwa kipindi hiko ipo kwenye ubora Ningeitwa jina lake.
Ndio ungeitwa.
Kwa sababu nimeitwa Samuel Tofisi. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa, nimeitwa Sunday Oliseh. Nimeitwa JJ Okocha.
Ndio.
Diego Armando Maradona, Shabani Kisiga Maloni, Tiko Modise, Aruna Moshi Bobani, Shehan Rashidi.
Tiko Modise. Ndio. Ndio.
Hayo majina hayo umeitwa.
Mimi nimeogopa sababu nikiwaambia waniite jina wanaweza hata wakanitukana.
Wewe hujaitwa hayo majina Chagamba. Sijui unanielewa, Sasa kipindi hiko mimi nazima Mohamed Salah angekuwa yupo kwenye ubora, si ndio?
Ah, sawa. Ndio.
Yani kipindi hiko anacheza na dunia inamjua Mohamed Salah.
Ndio. Ndio.
Kufiche Chagamba, mimi ningeitwa. Nimeitwa Abu Trika. Umemshuhudia mwanamume. Mimi nimeitwa hilo jina.
Abu Trika. Mimi nimesoma naye.
Ah, we Chagamba vipi? We janja. Umeona? We janja.
Uamini, uamini. Uniamini.
Ah, we Ah, we Samjo, Samjo nyingi Chagamba.
Mimi mwanao nikupange mbele ya watu wote. Nikupange mbele ya watu wote hao.
We Samjo Samjo.
Kwani Abu Trika alikuwa anatokea?
Yaani Chagamba hata wewe hujamshuhudia?
Hapana.
Hiyo national hiyo.
Ah, hali hao.
Sasa dimbani hapo kati huyo.
Namba ngapi? 6 8.
Misri mwenye akili nyingi huyo.
We.
Ah, huyo kakataa kwenda kucheza soka Ulaya.
Akasema mimi nabaki hapa hapa.
Nabaki hapa hapa.
Kwenye mapiramidi haya.
Kuhusu mzigo mimi nalipwa zaidi ya yenu nyinyi huko Ulaya.
Sio kweli.
Ah, kipindi hiko?
Ah, enzi hizo.
Ah, wewe Chagamba. Kipindi hiko mchezaji anasajiliwa anapewa na kisima kimoja cha mafuta.
Enzi hizo. Ai, Unasajiliwa na kisima.
Iko chako. Ilikuwa uhakika.
Ukavune mwenyewe. Unavuna mwenyewe.
Ilikuwa uhakika.
Miraji, tuzungumze kile ambacho tumekishuhudia kwenye mchezo wa mwisho. Simba amemenya Singida Black Star.
Ndio.
Chuma 2 kwa 1.
Ndio.
Matokeo ambayo watu wengi sana hawakuyategemea, ila mimi nilitegemea kuyaona. Sema kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu haijawahi kutokea Singida kumfunga Simba kwenye ligi kuu. Kwa nilitegemea atakufa, ila sikuwa najua anakufa kifo gani. Ila sasa kitu ambacho kimefurahisha zaidi, Simba sasa hivi ikicheza mechi, hakikisha unaipa kadi nyekundu, sivyo mechi haishi. Hilo la msingi. Dakika 90 Miraji za juzi, nyie mkipata pointi 3 pale Airtel Stadium.
Ndio.
Zilikuwa za namna gani kwa upande wako wewe, kile ambacho ulikishuhudia kwa macho yako ya nyama?
Ndio. Cha kwanza Chagamba, tunawashukuru baadhi ya viongozi wa Simba.
Ndio.
Tunaona mapambano yao.
Hivi Miraji, mbona ukifikia kuwazungumzia viongozi wa Simba unapoa kwanza?
Tunaona mapambano yao kwa sababu wana vita kubwa sana nje ya uwanja. Kuna vita ya ndani.
Ndio.
Kuna vita ya jirani.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona wanapambania pointi 3.
Ndio.
Wanapambania malengo ya Simba.
Ndio.
Alhamdulillah, tunashukuru Chagamba kwa kile ambacho wanachokifanya, wanatimiza majukumu yao.
Ndio.
Na kitu ambacho kinacholeta faraja zaidi Chagamba, unaona Chagamba, unaona timu inabadilika.
Ndio.
Chanaelewa mchezo wa kwanza tulivyocheza na Kagera, tofauti na mchezo wa pili tulivyocheza na Mchezo wa pili tofauti tulivyocheza mchezo wa tatu.
Ndio. Pamba. Ndio.
Yaani unaona kuna baadhi ya maeneo timu umeona inafanya kitu kizuri, na unaona baadhi ya wachezaji umeona utimamu wa kimwili unazidi kuongezeka. Kwa hiyo ni jambo ambalo Chagamba la kushukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ule ukanda Chagamba michezo mitatu mfululizo, na unajua Chagamba mwanzo wa ligi mwisho wa ligi, sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani Chagamba lazima uwe na timu bora sana ndio utapata matokeo. Kwa sababu mwanzo wa ligi unakuta timu zishatoka pre-season, zimefanya usajili uliokuwa mzuri, na wachezaji wapo kwenye morali.
Ndio. Bado Hamna injury nyingi.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Na vile vile Chagamba unajua michezo kama ile pale, Chagamba ndo pale pale Chagamba kuna baadhi ya wachezaji wanaenda kupata riziki.
Ndio.
Wanaonekana. Na sajili zetu nazijua Chagamba.
Ndio.
Kuna sajili Chagamba za mihemko na kuna vile vile kuna sajili za mpira.
Ndio.
Kwa hiyo Chagamba inawezekana unapojitoa kwenye michezo kama ile, riziki yako Chagamba inaweza kafunguka. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi, tunaona baadhi ya viongozi akiwepo Magoli, na kitu ambacho anachonifurahisha mzee wangu, yani Chagamba kwenye mapambano makubwa anaenda kuvaa combat.
Combat yani.
Yeye anaenda kuvaa jezi ya Simba afu ya nyumbani.
Yani anaenda kuonesha mwanamume kama ipo tayari. Chagamba lazima tuwape pongezi. Umeona baadhi ya viongozi wa Simba kwa sababu wanapofanya vibaya si tunawapasua Magoli si tumempasua juzi hapa.
sana.
Issue ya Selemani Mwalimu.
Ndio.
Sasa kwa nini Chagamba anapofanya vizuri tusimsifie?
Sawa, ushamsifia tu dakika 90 Miraji.
Na vile vile Chagamba lazima tulipe hongera benchi la ufundi.
Ndio.
Ushanielewa? Kuna baadhi ya wachezaji tunaona Chagamba utimamu wa kimwili unapatikana.
Ndio.
Kwa hiyo Chagamba ukija ndani ya dakika 90 sasa. Chagamba unahitaji dakika 90.
Ndio.
Ukija ndani ya dakika 90 Chagamba, Singida Chagamba kuna baadhi ya maeneo Chagamba tuliwawini. Eneo la kwanza kwenye mapana ya uwanja. Unajua Singida waliona kabisa Simba wana ubora sana kwenye mapana ya uwanja.
Ndio.
Kwa hiyo kama Simba watapitia pembeni, sisi tuna mabeki ambao walikuwa bora. Umeona unamzungumzia Andy Kofi, umeona ni mchezaji mzuri sana. Unapomzungumzia Imoro ni mchezaji mzuri sana.
Ndio.
Sasa kutokana Simba silaha zao wanategemea pembeni. Sisi tunatakiwa tupite kati. Ndio maana ukija kuangalia Chagamba, Singida pale kati waliwaweka wachezaji ambao Chagamba wenye ubora mkubwa, wanaweza kukupa ndani, wanaweza kukupa nje, kwa sababu Chagamba inapokosekana ndani basi tufanye vizuri hata nje, maanake inapopigwa cross ya ndani wanapokoa ile mipira ambayo inazagaa twende kupiga.
ile Ndio.
Ukimwangalia Yeke Yeke ni mchezaji ambaye anaweza kutumia hayo maeneo. Ukimwangalia Sheani ni mchezaji vile vile Chagamba anaweza kutumia hayo maeneo.
Ndio.
Maanake anaweza akapiga mbali, anaweza akapiga karibu.
Ndio.
Umeona, na ukimwangalia Soa tunajua Chagamba ubora wa Soa. Si ndio? Soa tutaenda kumkosoa kwenye tabia, umeona, nidhamu, si ndio? Lakini hauwezi kwenda kumkosoa Soa kwenye kiwango chake, sio kweli.
kiwango Ndio.
Ukimwona mtoto anamkosoa Soa kwenye kiwango chake, huyo anamkosea heshima. Soa anaenda akamkosea heshima kwenye tabia, kwenye nidhamu,
hasa nje ya uwanja. Hata ndani ya uwanja vile vile. Nidhamu hata ndani ya uwanja, Ndio.
hata ndani.
Yaani yule ana mambo yake.
Yaani yule nje ya uwanja na ndani ya uwanja, tabia kote kote Chagamba.
Ndio.
Anaonesha tabia yake ni ipi. Kwa hiyo Chagamba ukiangalia kwenye mapana ya uwanja, Chagamba kwetu sisi alitupa faida.
Miraji.
Singida walitegemea kwenye mapana ya uwanja kutokana na mabeki wao jinsi walivyokuwa bora, wanaweza kaja kupata kitu kikubwa zaidi ya sisi. Maana yake kati tayari wakishatuini na pembeni ya uwanja Chagamba akishatuini, Chagamba mechi ushaimaliza.
Ndio.
Sasa kwenye mapana ya uwanja Chagamba sisi tumeona kabisa huku Singida hawezi kutuini. Na sisi kama tutaenda kumuini Singida kwenye mapana ya uwanja, hapa kati hawezi kuwa bora.
Ndio.
Umeona, na hata kama akiwa bora sisi tuna asilimia kubwa Chagamba hapa kati tukaongeza wachezaji wengi. Si ndio? Vile vile tukaenda kwa wini. Na ukija kuangalia Chagamba.
Ndio.
Umemwona Chilambo?
Hapa ndipo ambapo mwenyewe niko napataka hapa.
Umemwona Chilambo?
Ndio.
Chilambo ile mechi unajua Chagamba kwa nini kazungumziwa sana?
Kwa nini
kacheza kwenye ubora mkubwa sana? Chilambo ile mechi kazungumziwa sana kwa sababu kaenda kucheza maeneo matatu.
Matatu.
Kaenda kucheza maeneo matatu ndani ya dakika 90. Eneo la kwanza kaenda kukamilisha majukumu yake kwenye fullback namba 2.
Ndio.
Eneo la pili kaenda kucheza namba 6, anaenda kuongezeka na Maema. Kwa sababu Maema ni mchezaji ambaye umeona anahitaji timu icheze. Umeona? Yaani timu imiliki mpira icheze. Maema anakupa tena, anakupa kitu kikubwa sana kwa sababu ni mchezaji ambaye Chagamba anaweza akapiga mbali, yani pasi ya mbali, anaweza akapiga pasi ya karibu.
Ndio.
Na vile vile ni mchezaji ambaye anaweza kuondoka na mpira kwenye umbali mrefu. Tena kwa utulivu sana. Sasa timu pale inaposhambuliwa, Maema sio mchezaji ambaye anaweza kukupa.
Yaani sio sita kama sita.
Sio sita kama sita. Sasa mechi imenuna, tunaenda kubalance, Maema hawezi kukupa. Sasa nani anaenda kubalance mchezo? Ndio pale anaenda kuongezeka Chilambo. Na Chilambo Chagamba ukija kufuata story yake toka anaanza kucheza mpira, Chilambo alikuwa anacheza midfield yule.
Midfield.
Sasa lile eneo kipindi ambacho Chagamba anaenda kupewa majukumu, anaenda kupewa majukumu ambayo anayajua. Anayajua hasara yake, anayajua vile vile faida yake. Ndio maana anavyoenda kupewa usaidizi timu pale inapohitaji kukaba kwa Maema. Si ndio? Kwa sababu Singida washaamua kupitia kati.
Ndio.
Pembeni wanategemea hawa watu wawili kwenda kwa wawini ili waende kuongeza makali.
Ndio.
Sasa kama pembeni watashindwa kuongeza makali, lakini hapa kati wawe na makali. Ndio maana hapa kati wameweka wachezaji ambao wanao uwezo wa kupiga mbali, wanao uwezo wa kupiga karibu. Si ndio? Na vile vile wavunja kuni, yani wanaweza kupambana kwenye mapambano yoyote. Yes, sijui unanielewa. Wakiwa wanajua kabisa Simba lazima pembeni huko watatuini na sisi tuwawini kati. Sasa faida ya Chilambo aliyoipata. Faida aliyopata Chilambo mpaka kwenye maeneo mawili Chagamba alikuwa anacheza kwenye utimamu mkubwa kwa sababu Libasege, unajua Chagamba kwenye mchezo wa mpira.
Sawa. Kuna nini?
Unapozungumzia Ujerumani, si ndio? Sasa hivi unamtaja Michael Olise.
Si ndio? Michael Olise lazima umtaje Chagamba.
Ndio.
Anakupa assist, anakupa goli.
Ndio.
Ukienda Ufaransa unaenda kumzungumzia Ousmane Dembele.
Ndio.
Anakupa goli, anakupa assist.
Sasa.
Ukienda Uingereza unaenda kumzungumzia Bukayo Saka. Anakupa assist, anakupa goli. Ukienda Itali, Chagamba unaenda kumzungumzia Kevin De Bruyne.
Ndio.
Anaingia ndani ya dakika, anaingia dakika 70 juzi, anakupa assist, anakupa goli.
Ndio.
Ukija hapa Tanzania sasa hivi unaenda kumzungumzia Libasse Gueye. Chagamba.
Ngoja ngoja, Miraji umeanzia mbali. Kumbe target ishi hapa.
Chagamba.
Miraji.
Sijui unanielewa? Anaenda kutimiza majukumu yake Chagamba kwenye ubora mkubwa. Chagamba anaenda kumpa wakati mgumu sana Chagamba. Imoro asipande juu.
Tutaishi
Tutaishi wote kwa sababu ni mchezaji ambaye Chagamba akipata mpira, Chagamba ana uwezo kukutoa pembeni kukuleta ndani akawa na madhara.
Ndio. Ndio.
Ni mchezaji ambaye akipata mpira ana uwezo kukutoa ndani kukuleta pembeni vile vile akawa na madhara.
Ndio.
Si ndio? Yaani ndani ana madhara, nje ana madhara.
Ndio.
Alafu ana utulivu mkubwa.
Ndio.
Na anaenda kutimiza majukumu yake kama kiungo mshambuliaji.
Ndio.
Jukumu la kwanza kuhakikisha wale waliokuwepo ndani unaenda kuwapa usalama wa kutosha. Yaani zile riziki za Chagamba hazina mashaka.
Kabisa.
Wewe unamzungumzia Chagamba Libasse huyo Chagamba ujue.
Ah, ni Libasse. Ndio.
Sasa Imoro ndio Chagamba alipata wakati mgumu.
Kwamba huyu
kwa sababu ni mchezaji ambaye Chagamba ana akili, ana nguvu, ana spidi. Sasa mchezaji kama yule Chagamba ukitaka kumwini lazima Chagamba usikae naye mbali. Sasa kile kitendo ambacho cha kumchunga sana Libasse, Chagamba ndo Chilambo, ndo Chilambo Chagamba kule anajitawala.
Inabidi timu haiendi tena.
Kwa sababu Imoro haji na Singida wameenda kuua winga za pembeni, watu wote tucheze kati. Kwa sababu tukicheza kati Simba wana Maema. Maema sio mchezaji mzuri kwenye kukaba, kwa hiyo tunaweza tukapita.
Pressure
Umeona wana Morris Abraham ni mchezaji ambaye anafika kwenye matukio lakini hana ubora mkubwa wa kwenda kuyazuia matukio. Na hata akiwa na mpira sio mchezaji mbunifu kwenye kupiga pasi.
Huyu sasa
Na hata akiwa na mpira sio mchezaji ambaye anaweza kuichukua timu akaipitisha kwenye njia ngumu, si ndio?
Abrahamu.
Njia hatari akaenda kurahisisha ikaonekana ile njia ni salama. Morris Abraham ubunifu huo Chagamba anakosa. Sasa Singida hilo alilijua. Kwa hiyo tufanyaje tupite hapa kati? Kwa sababu hawa watu wa kati tukiwapa pressure hawana utimamu wa kukaba. Hawa wa pembeni sasa ndo atakuja. Andy Kofi anakuja anakuwa kama winga. Umeona, maana yake unamzungumzia kiungo mchezeshaji, si ndio? Imoro unaenda kumzungumzia kama kiungo mchezeshaji. Sasa unajua kwa nini hawaji? Hawa watu walikuwa pembeni, walikuwa hatari sana.
Libasse pamoja na Alisson.
Ndio maana sasa
Ngoja Miraji, ngoja. Kuna sifa moja ya Libasse umeisahau.
Ipi?
Kumnyang'anya mpira mguuni lazima umchezee rafu. Malizia hivyo.
Ndio maana nikakwambiaje Chagamba ana akili, ana nguvu, ana spidi. Sasa mchezaji kama huyo Chagamba mpira unachukuaje mguuni?
Ndio.
Mchezaji ana nguvu, ana akili, ana spidi. Chagamba mpira unauchukuaje Si ndio?
hapo? Ndio.
Chagamba ukihesabu mpaka sasa hivi faulu aliochezewa Libasse ndio mchezaji namba 1 aliochezewa faulu nyingi kwenye mizunguko mitatu kuliko mchezaji yoyote.
Yeye peke yake.
Peke yake. Sijui unanielewa? Na angalia Chagamba hizo faulu anazochezewa Libasse zote ipo kwenye spidi. Twende twende anaondoka.
Mkoa tatu.
Ndio maana nikakwambiaje Chagamba mimi nipo tayari aondoke, yani seti sio Libasse. Sijakwambia kipindi ambacho tunafanya usajili.
Ndio ulisema yule aende.
Nikakwambiaje mimi nipo tayari yani seti kumpa kila la heri lakini sio Libasse.
Sawa Miraji.
Sijui unanielewa?
Mkawazuia wasipite pembeni, waforce kati.
Sasa Chagamba kwenda kuwazuia wasipite pembeni, waforce pale kati, tukaona pale kati wana ubora mkubwa.
Ndio.
Sasa Chilambo kutokana na Imoro haji, huyo Imoro ndo anamtegemea kuwa kama kiungo mchezeshaji kama winga moja, kwa sababu haji kwa ajili ya Libasse. Sasa wewe nenda akamsaidie majukumu Maema.
Akaongezeka kati.
Akaenda kuongezeka kati. Sasa pale Chagamba tukawa tuna namba 6 hizi Yaani mmoja Chagamba anaweza kunusa hatari, mmoja anaokota.
mbili. Chilambo
mmoja akiokota anasogea anaenda kumpa sasa Maema.
Mashine Chilambo.
Maema akichukua sasa ile mali anaenda kumwangalia Morris Abraham yupo wapi.
Ndio.
Sasa Morris Abraham Chagamba ndo anaenda kutukosea heshima.
Kwa nini sasa?
Ule utimamu, kasi za ukatili hatuzioni. Unacheza na Chama, unacheza na role model wako. Sasa kwa nini unashindwa kuleta utulivu? Ronaldinho Gaucho kipindi anacheza na Messi, Messi anapewa mchezo wa kwanza Ronaldinho Gaucho, Gaucho anachukua kama watu wanne afu anaenda kupiga kijiko, Messi anaenda kupiga goli, Messi anaenda kulia. Anasema dunia mmeona, mimi mchezaji ndio nilikuwa nampenda nicheze naye hata mchezo mmoja. Nimepata bahati na anaenda kunipa assist, assist nimeiheshimu.
Sawa.
Shangaa Morris Abraham anapewa pasi na Chama anaenda kuipoteza, anamkosea heshima Chama. Yaani Morris Abraham Chagamba yeye ni Yaani akigeuka kulia Chagamba ubunifu ana, hata kama kule kulia pasi haiendi atalazimisha hivyo hivyo.
da nini Miraji?
Basi mpira ufike kwa usalama. Mpira ufiki.
Yaani kwamba alikogeukia mali tena.
Mimi nashangaa hawi kama Gavi. Inakuaje una viungo wachezeshaji wakubwa tu?
Sijui unanielewa? Umeletewa hapo Ibrahim Jaba. Mwangalie Ibrahim Jaba pasi zake anapigaje?
Anafanya vitu gani? Salala huyu hapa.
Mwangalie pale Abdurahman Shinji Kagawa, Ino Luemba Chagamba. Mimi sielewi kuhusu Ino. Unataka kuniambia Chagamba Morris Abraham kamzidi uwezo Ino?
Hivi tukae chini tuambizane hivi kweli Miraji? Hebu tuzungumze ukweli. Kweli Ino asicheze.
Pale kuna kitu. Pale Chagamba kuna kitu.
Tena anakalisha juu.
Pale kuna
Hii ya juzi alianza nani? Sabu, si ndio?
Ameanzia sabu mechi na Pamba ndo kakaa juu kabisa, hata sabu Mimi nauliza maswali mengi tu.
Kama shabiki.
Kweli jamani, Ino anaumwa. Unajua Chagamba, mimi nakwambia ukweli.
Sawa.
Ino tunakubali anapofika ndani ya boksi. Kweli ana uchoyo, lakini Chagamba hakuna mchezaji Chagamba alikuwa anaongoza kwa uchoyo kama Libasse.
Ni kweli.
Lakini mwangalie sasa hivi Libasse. Libasse juzi anaenda kumpa assist Chama ile sehemu Chagamba Kipindi cha Juma Libasse anapiga moja kwa moja, angalii kama itapita au angalii kama inapita.
anaweza kufunga hata yeye.
Moja kwa moja anaweka. Lakini Libasse kaacha ile tabia. Si ndio? Sasa anatakiwa Steve Barker aende kumhukumu Abdurahman Shinji Kagawa Ino, si ndio? Kwenye yale matukio ambayo ya kumuonyesha mimi nakupa nafasi, lakini wewe unashindwa kutimiza majukumu yako.
Ndio.
Unafika ndani ya boksi, jukumu la kwanza ni nini? Wewe ni kiungo mchezeshaji, kwa nini unashindwa kuangalia wale wafungaji kwenye usalama mkubwa?
Ndio.
Umeona? Wewe kufunga kwako itokee tu, si ndio? Jukumu lako la kwanza nenda kalikamilishe. Mimi na imani angebadilika.
Sawa sawa.
Lakini Chagamba kuna mechi moja ile na Pamba tulimhitaji Ino baada ya Ibrahim Jaba kuchukua kadi nyekundu. Ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kwenye kukaba. Ino anakaba kwa utulivu sana.
Mno, na
Ni mchezaji ambaye anaweza kukupa kwenye umiliki wa mpira na kusogea. Tabia ya uchoyo inarekebishika. Mbona Libasse huyo hapo kabadilika?
Ndio.
Mechi tatu ana assist 4. Si ndio Chagamba? Libasse yaani Chagamba kabadilika sasa hivi anapenda kupiga assist kuliko kufunga.
Kabadilika.
Hey! Sasa Chagamba si ndo tunaenda kwa wini Singida. Tunaenda kwa wini pembeni tunapata faida. Andy Kofi aji, Anicet Aura kawaka. Umeona? Imoro aji. Libasse kawaka. Afu pale Chama, afu pale ndani mwangalie Chama, mwangalie Elie Mpanzu Kibisawala. Watu wanapiga kelele kwa Mpanzu, kwa nini Mpanzu mchoyo? Chagamba, jukumu la kwanza la striker ni uchoyo. Jukumu la kwanza la striker ni uchoyo. Tujiulize Mpanzu anavyokupo nyuma ya striker. Kipindi hicho Mpanzu tunajua mbele ipo Selemani Mwalimu kabla hajaondoka. Mpanzu alikuwa mchoyo?
Alikuwa anamwekea.
Alikuwa sio mchoyo, si ndio? Lakini jukumu la kwanza alopewa sasa hivi, sheria yake lazima uwe mchoyo. Maana yake tunahitaji on target. Off target ni jambo ambalo Chagamba linaenda kufanywa marekebisho kwenye uwanja wa mazoezi. Naona lawama nyingi kwa Mpanzu. Apunguze uchoyo. Apunguze uchoyo vipi wakati kashakuwa mtu wa mwisho?
Mtu wa mwisho pale.
Si ndio?
Ampe nani?
Ampe nani?
Amsubirie.
Amsubiri Chama. Ni mchezaji ambaye hana tabia ya uchoyo Chagamba. Nenda kaliangalie goli la kwanza, kaanza kulitengeneza nani?
Yeye mwenyewe.
Sasa kama angekuwa mchoyo angepiga moja kwa moja kwa kipa.
Ndio.
Chagamba kuna matukio seka lazima afanye. Si ndio? Pale lazima umsifu beki kwa sababu ukimwangalia Abdul Maliki, Chagamba mipira mingi alikuwa anamuini Mpanzu kwenye tackling kwa sababu alikuwa anajua huyu ni striker wa mwisho. Anapoingia ndani ya box lazima atahitaji kupiga mipira ambayo ya hatari. Mimi naenda kublock vipi?
Ndio.
Sasa kuna mipira mingine Mpanzu anaenda kuzuiwa Chagamba. Ukija ukiangalia ile mipira unamkuta ndio mtu wa mwisho. La Chagamba zingine Chagamba lazima mpira tuuangalie.
Sawa, lakini Miraji, Goli la kwanza hilo mnapata.
kwa hiyo ndo tunaenda kuwawini pale. Chagamba zilipigwa pasi
kama nane hivi za kutafutana hivi.
Pasi afika kwa pembeni, Elie Mpanzu kama Robinho anaenda kushoto anarudi kulia. Afu anaipiga ndani hivi. Kupiga ndani afu watu wanaenda kwenye nyavu, akamwambia haijaisha hiyo. Libasse kafanya utulivu kamweka maestro. Chagamba wewe.
Akadhalilishwa mtu mmoja kwanza.
Letu mimi na Chama limeisha.
Mlishasameana si ndio?
Tumemaliza.
Mlimaliza hiyo.
Tumemaliza pale Terminal 3 pale.
Ndio.
Alinifuata kimtindo mara moja yaishe nikamwambia kiume.
Akamtoa mtu mmoja akaweka chuma.
Chagamba pale kwa Chama unauliza nini?
Mapema.
Chama pale. Pale unajua Chagamba ukiangalia vizuri kipindi ambacho Chama anapokea ile pasi, ndio? Anaenda kuliangalia lile goli. Umeona la Singida Black Star. Nenda kamwangalie macho yake. Macho alifumba.
Rudia tena Miraji.
Macho alifumba. Alipopokea mpira kipindi ambacho Chagamba sasa anaenda kuliangalia goli la Black Star. Umeona lina pembe ngapi? Chagamba macho alifumba Chama. Ni dhambi Chama akifunga goli kama lile macho akiwa anaona. Adhabu kubwa kwa maestro kama kina Chama.
Kwa lazima ufumbe macho.
Lazima ufumbe macho, sheria maestro, kwa sababu we Chagamba si umeshushwa kwa ajili ya kucheza mpira.
Ndio.
Sasa Chagamba lazima ujitofautishe na watu wengine.
Kwa akafumba macho akafunga.
Yaani yale macho Chagamba sio anafumba makusudi, anajifumba yenyewe kwa sababu jinsi alivyotengenezwa.
Sawa. Papa wakarudisha na wao moja moja. Uliona goli?
Chagamba lile goli bwana Abeli pale katukosea heshima.
Sema bro wangu yule bro wangu.
Bro wako Ndugu yako bwana Chagamba pale kashindwa kuonesha ukomavu.
Mimi na tumeshare ubini.
Alafu sasa mimi kitu ambacho kinachoniacha hoi. Abeli kapita kwenye mikono ya makocha wengi sana. Abeli kapita kwenye mikono ya makipa wengi sana washindani. Lakini Chagamba anaenda kuruhusu goli ambalo Chagamba yani unaweza kusema la uzembe zaidi ya uzembe.
Kivipi?
Alafu anajua kabisa ile mechi ishakuwa ya pressure. Unajua Chagamba, sisi tukicheza na Singida mechi sio ngumu.
Ndio.
Ila Singida akicheza na sisi ndio mechi ngumu.
Nyie mkicheza, kani hapa nieleweshe kwa nini?
Sisi tukicheza na Singida mechi sio ngumu.
Ila wao wakicheza na nyie
Singida akicheza na sisi mechi ngumu.
Hapa bado sijaelewa. Hapa bado sijaelewa.
Huwezi kuelewa kwa sababu si una viashiria vile.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Miraji, ngoja. Ngoja Miraji.
Seni!
Yaani ngoja. Miraji, yani kwamba wewe ukicheza na Singida mechi sio ngumu.
Mechi sio ngumu.
Hebu tutafasiria hapa.
Sasa Chagamba mimi si nipo nyumbani. Maandalizi sana kwa salama.
Yani ukiwa nyumbani akaja kucheza.
Tucheze mpira. Ila sasa Singida akishasikia anacheza na Simba
ndio mechi inakuwa ngumu.
Lakini mimi nikicheza na Yanga, nikicheza na Azam, nikicheza na Singida mechi sio ngumu. Ila wao wakisikia anacheza na Simba.
Ndio mtihani.
Hey, baba.
Kwa Miraji pale goalkeeper unamlaumu kwa sababu ya timing au nini?
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua Chagamba kwenye mchezo wa mpira.
Ndio.
Kwenye mchezo wa mpira.
Ndio.
Mchezaji ambaye anaona hatari kuanzia mbali mpaka karibu jue ni goalkeeper.
Sawa sawa.
Goalkeeper hatari ndo yani uwanja wote anauona.
uwanja wote Ndio.
Mpira ukitokea kushoto anajua hii ni hatari, mpira ukitokea kulia anajua hii ni hatari. Chagamba ukija kuangalia ile cross kipindi ambacho inapigwa kuja pale kati. Chagamba sisi ndani tulikuwa takriban mabeki watatu.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Na ukija kumwangalia Sheani alikuwa kati, si ndio? Sasa sauti ya Abeli inatakiwa iwe sheria, iwe amri. Abeli yeye ndo anatakiwa anusi hatari. Umeona kwenda kuwakumbusha majukumu, umeona mabeki wake, si ndio? Aiza wa nyuma aanze, aiza wa mbele aanze. Wa mbele mpira ukimshindwa basi wa nyuma aende kuclear ule mpira. Lakini angalia alichokifanya Abeli. Abeli katoa sauti ya mamlaka, maana yake anaenda yeye.
Ndio. Akapishana na mali.
Si ndio? Kipindi hiko Chagamba ukija kuangalia vizuri Lucien Deloki mpira ushampita. Si ndio? Maana yake Abeli kama angewakumbusha majukumu wale mabeki wake. Sikufichi Chagamba tule angetoka nyuma angeenda kumpa wakati mgumu. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba kwenye mchezo wa mpira, cross yote inayopigwa ndani hatari yake Chagamba tukio lifanyike hili Mara moja.
mara moja.
Ukiona Chagamba tukio mpira wa juu, kuna matukio yamefanyika mawili, huo ni uzembe. Mpira wa juu wa hatari ni ule tukio linafanyika hili moja. Aidha mtu apige Chagamba tic tac, acrobatic au mtu apige header moja kwa moja.
Yani kwamba iguswe mara moja
tu. Huo ndio mpira. Hiyo ndio mpira hatari. Lakini Chagamba ikiguswa mara mbili ni uzembe. Haiwezekani mtu anaweka kwenye kifua. Watu hawajafika. Watu hawajafika.
Anaweka.
Sasa lile kosa la Abeli, kwa sababu Abeli alikuwa anaweza kuikumbusha ile hatari kwa mabeki wake toka inatokea mbali. Maana yake wa kwanza kama anashindwa, wa pili anasogea kwenda kumpa wakati mgumu. Na ule mpira Chagamba, Sheani angepewa wakati wote mgumu alikuwa afungi lile goli. Na ukitaka kuamini angalia hata mpira alivyoupiga ule. Hakupiga kwa uhakika ule. Maana yake angepiga kwa uhakika asingepiga katikati ya miguu ya beki. Ungekuta kule.
Ndio tunarudi pale kwenye kauli yako ya kwamba unaheshimu on target.
Tunaheshimu on target kwa sababu Chagamba anavyopiga on target lolote linatokea. Tumeona kama yale. Umeona yule beki alijua mpira unakuja juu. Tule chuma imepita chini.
Chali.
Chali.
Moja moja.
Moja moja.
Mechi kanuna tena.
Mechi kanuna tena. Wao walijuta. Hey. Tuliporudi cha pili, yule Libasse kama Luis nani? Anaenda kushoto mwanamume anakwenda kulia. Chagamba. Ile mali.
Ile mali.
Ila ukigonga mzee wangu weka bilioni 8.
Unaweza kasikia kauzo yule. Tena sio hela hiyo.
Ako mabalia. Mabalia mimi siwapingi.
Kete.
Mimi siwapingi.
Ndio.
Wanamuuza afu anakuja kukukera. Bora wamuuze wakuja kuletea mashine, yani wanamuuza anakuja kukukera.
Baada hapo moja moja Miraji mkarudi kipindi cha pili mkauasha likapatikana tukio ambalo liliamuliwa kuwa penalti. Sasa ile penalti kuna watu wanajiuliza vitu viwili. Inabidi hapa tuwape tafasiri tulioiona.
Sawa.
Ile penalti ilitokana na faulu ya kusukumwa kwa mchezaji ama kushikwa mpira kama alivyoonyesha refa.
Unajua Chagamba, unajua mimi nimeona kwenye mitandao watu wameizungumzia sana ile penalti.
Ndio.
Unajua Chagamba, tunakubali mpira ni mchezo ambao wa kugusana. Si ndio? Zipo faulo Chagamba zinatumika nguvu. Umeona? Zinatumika nguvu.
Ndio.
Na vile vile zinaweza zisiwe faulo. Na zipo faulo Chagamba inaweza katumika nguvu na vile vile isiwe faulo.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Ikawa faulo au isiwe faulo.
Ndio.
Chagamba ukija kuangalia ule mpira kipindi ambacho unakuja. Mchezaji gani alikuwa kwenye target mzuri wa kucheza ule Tule.
Tule. Ndio.
Sasa Chagamba, mchezaji yote Chagamba anapokuwa ndani ya boksi, anapokuwa kwenye umiliki wa mpira, Chagamba ukimfanyia kitendo chochote cha nyuma ya mgongo wake, Chagamba hiyo kwa tafsiri ya haraka ni faulo.
Umemzuia
Umemzuia kutimiza majukumu yake kwenye umiliki wa mpira wake.
Ndio.
Sasa Chagamba ulitaka mtu atoke damu?
Labda hivyo.
Tuache hayo mambo bwana.
Micharazo wa kwanza kuuliza.
Ndio maana nikakwambia Chagamba, sisi tukicheza na Singida mechi sio ngumu. Singida akicheza na sisi ndio mechi ngumu. Watu wahitaji, watu hawataki Chagamba. Si ndio? Refa anaenda kujiridhisha Chagamba kwenye video support. Watu wanauliza kwa nini sasa hivi video support hatuoneshwi? Chagamba, mimi nakwambia ukweli.
Ndio.
Ligi imeanza. Kabla haijaanza imechezwa ngao.
Ndio.
Video support ilikuwa umeona inatuonesha kwenye yale matukio kipindi ambacho refa anaenda kuamua. Ndio.
Ndio.
Lakini Chagamba, kwa nini sasa hivi chuma ionyeshe? Mimi nakwambia Chagamba. Pale kuna jambo pale linaendelea.
Lipi?
Kati ya Azam na ile video support. Unajua Azam kwenye kuonyesha mipira, Chagamba kwenye tatizo lolote la kiufundi huwa Chagamba anajirekebisha faster. Faster.
Ndio.
Inawezekana Azam kwenda kutuonesha sisi kipindi ambacho refa anaenda pale kujiridhisha. Ile Chagamba inaonekana kama ilikuwa ya ziada kwa Azam.
Ilikuwa ya ziada.
Nahisi yani sina uhakika ila mimi nahisi ilikuwa ya ziada.
sio majukumu mama. Inawezekana labda.
Ushaelewa? Ila kutokana sisi tunamshambulia Azam baadhi ya matukio tunasema kamera fulani imefanya hivi imefanya hivi. Azam Sasa huu msaada huu ushaanza kunielemea.
kaona hatujaona vizuri.
Wewe Azam unamjua wewe? Kipindi cha nyuma Chagamba, kipindi ambacho tunacheza dabi tukopo tunalalamika kamera za Azam ndogo. Azam akatokea kamera mpaka ufunguni. Yaani kwenye ile kapeti chini kaeka kamera Azam.
Na akasema jamani tumezimwaga sio kuweka.
Benjamin Mkapa chini ya kapeti nimekaa Azam, mpira ukipita kamera Azam unatuletea mlio wa mpira. Wacha ubishi bwana wewe.
Benjamin Mkapa kuna kapeti kwanza, mbona tuongopea?
Si nyaso jile.
Ndio akaweka chini ya nyasi.
Kwani vile vibomba vya kumwagia maji vinatoka wapi?
Sawa.
Sasa vile vimekaje? Na kamera Azam ishindwaje kukaa?
Sawa.
Acha unazi wewe.
Nimekubali. Ila kuamini kwamba Azam hawezi kukuonyesha video support, mimi mwenyewe sikubali.
Mimi nakwambia kweli Chagamba, mimi sina uhakika.
Ndio.
Ila mimi nahisi Azam lile jambo alimuhusu.
Mbona mwanzo walituonyesha?
Ile inaonekana ilikuwa ya ziada tu kama kujitolea. Sasa baada ya kuona lawama zimekuwa nyingi kwake, kaona
Mbona tunamlaumu Azam sasa hivi?
Mimi nitajiondoa kwenye ubora wangu. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, sina uhakika wala sina ushahidi. Lakini ninavyolijua ili soka letu, Azam ile mwanzo alikuwa anatoa msaada tu.
Sawa Miraji. Kwa hiyo ile tukio la penalti
anaenda kujiridhisha kwenye video support. Watu kwa nini mzigo hauonyeshwi? Yaani hauonyeshwi kwetu sisi tu. Mechi zingine mbona muongei? Yaani Chagamba video support inazungumziwa kwenye Sipa tu.
Kwa asilimia kubwa.
Kuna michezo mingi sasa hivi video support haionyeshi. Kuna michezo mingi hiyo Chagamba. Video support haionyeshi. Azam anarudia tu yale matukio yake ya siku zote. Kama mtu kacheza kwenye faulu Azam anakuonyesha.
Atakuonyesha.
Lakini hawezi kukuonyesha refa anavyokwenda pale. Lakini zinaonekana kwetu sisi Chagamba.
Anakwambiaje? Refa anapotelea gizani.
Hatari Chagamba. Refa kaenda kujiridhisha na ukija kuangalia Chagamba.
Ndio.
Chagamba usitafsiri mbona msukumo mdogo, si ndio?
Umemzuia.
Chagamba.
Miraji mkafunga goli, sawa tunakubali 2-1. Lipo tukio lilikuja kuonekana tena lile la muendelezo wa Simba kama Simba. Red card ile kwanza halali si halali?
Chagamba hilo tukio umelisubiri kwa hamu.
Nimeona kama ufiki.
Unaviashiria.
Nimeona kama ufiki.
Salaba. Salaba Gerard cha pili. Nitaongea na familia, nitaongea na familia.
Haya Miraji sawa.
Nitaongea leo viwili, familia leo viwili.
Ile Miraji, ile ni red card halali au si halali?
Ile Chagamba ni umeme wa Ni umeme wa.
Sasa kwa nini nyie kila siku?
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Yaani lile tukio Mligo kalifanya kwa bahati mbaya. Lakini Mligo anatakiwa akue. Shanaelewa, awe mkomavu sasa. Unajua Chagamba kuna matukio mengine kabla hujaenda kufanya unatakiwa hatari yake uijue. Si ndio? Ile pasi kipindi ambacho Chagamba inapigwa ndani, si ndio? Angalia Chagamba ndani sisi tulikuwa watu wangapi?
Mlikuwa mmebakia wakati
Kabla Mligo hajaja tulikuwa watu watatu.
Ndio.
Sasa Chagamba kama tupo watu watatu, unataka kuniambia Chagamba tumeshindwa kumzuia?
Unamchezea kwa Ndio.
Hatujashindwa kumzuia, si ndio? Maana yake Mligo alikuwa na uwezo kwenda kumbuguzi tu, kwa sababu Mligo alikuwa yupo kwenye spidi kuliko yule striker wa Singida Black Star.
Ndio.
Alikuwa na uwezo kwenda kumbuguzi vingine tofauti na vile kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo kuna matukio mengine Chagamba anatakiwa ufanye kuwa mkomavu. Lakini naona atajifunza na itakuwa funzo. Ni kadi nyekundu ya halali, si ndio? Kwa mchezaji ambaye Chagamba aliyekuwa, si ndio, mkomavu, tukio kama lile anaenda kulisubiri mbele.
Yani anamwacha na
Inawezekana akapita ndani akaenda kukutana naye mbele. Kwa sababu nia ya Mligo tumeiona, kwa sababu yale matukio Chagamba hatari yake ni Moja.
moja.
Yaani ukauguse mpira. Kama hujagusa mpira kuna usalama.
Ni kweli. Na yule alimfanyia makusudi.
Kama hujagusa mpira Chagamba pale ukimpata Acha tamaa wewe.
mkate wangu Miraji.
Hiyo inajulikana mmoja wa chifu.
Sawa sawa.
Alafu hiyo mingine ndo mtajua mfanyaje. Hilo kubwa hilo. Hilo kubwa Even Bread.
Umeona shemeji anavyokuangalia.
Umeona? Oh, Chagamba sijakwambia.
Atumalizie kwanza.
Kwa hiyo subiri kidogo basi. Hii Even Bread ukipiga na yai.
Yai wewe, wapishapiga na yai.
Nikipiga na yai. Alafu Na chuma ya maziwa.
pale kazini.
Bora wewe.
Yaani
mweke anaotengeneza hivi bread.
Miraji
Kujisemea mwanangu micharazo. Utagaa pepo kwa ajili ya kula. Kamera bado na majuku.
Kama anakwambia
Nikusifiaga mpunga dodo utasikia wewe mwanangu utagaa pepo kwa ajili ya pishi.
Miraji tumalizie sasa. Kwa hiyo kilichotokea pale kilikuwa kinahitaji ukomavu.
Ukomavu tu Chagamba, lakini ni kadi nyekundu ya halali. Steve Barker na benchi la ufundi waende wakalifanyie kazi lile jambo kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu Chagamba tusijisifie, kwa sababu naona kama kuna baadhi ya mashabiki wanatumia kama sifa.
Kila siku nyie sasa.
Yani pointi 9 umeona kadi nyekundu 3 haijai kutokea. Chagamba tusijisifie kwenye matukio ambayo ya kujitakia. Kwa sababu ukiangalia tukio la kwanza unajisifia vipi kwa Duchu? Tukio la pili kwa Ibrahim Jaba mchezaji mkubwa kama yule unajisifia vipi? Tukio la tatu ni sawa bahati mbaya, lakini tuangalie tukio lenyewe linahitajika kufanyika vile.
Mnazidi kupunguza wachezaji wa first 11 ujue.
Valverde Chagamba alitengenezwa sanamu pale Santiago Bernabeu, si ndio? Mechi na Atletico Madrid finali. Ramos anaambia Valverde chukua kama ilivyo. Morata alilala hivi. Madrid anaenda kuua hiyo kwa penalti. Na hiyo ilikuwa chuma ya pili, na Morata unamjua kipindi kile yupo kwenye ubora wake, alikuwa na kevu tu. Ramos anaenda kuchochea moto kwa Valverde. Baba weka kama ilivyo.
Tosha.
Tosha. Madrid ashandoka wote. Ikapigwa counter attack. Wae Morata huyu, wa Valverde weka chukua yote.
Kama ilivyo.
Ole Gunnar Solskjaer alishafanya matukio kama yale. Kwa hiyo Chagamba unaangalia sasa yale ndio matukio ya ukomavu.
Kwa hiyo ile sio kadi ya timu kumbe.
Yaani ishashindikana. Ishashindikana. Yaani unakuta timu yenyewe inakupongeza. Mwangalie Suarez. Suarez mpaka leo hii Waafrika tutamani kumsikia.
Kwa sababu ya tukio moja.
Lakini wote hao Chagamba walikuwa mashujaa. Solskjaer alifanya tukio Manchester wakaua. Umeona? Suarez amefanya tukio Chagamba, Uruguay wakaua.
Uruguay wakaondoka.
Umeona? Valverde kafanya tukio Madrid wakaua.
Madrid akabeba.
Kwa hiyo Chagamba ndo matukio komavu, lakini unapoona wenzako Chagamba, Aishi Manula akafanya juzi kuziokoa pointi 3.
Ndio. Ndio.
Mpaka leo hii wadau wanauliza, jamani atafika kule? Nikasema subirini, mimi ili jambo nimelitabiri. Wanaongea wenyewe sasa hivi.
Wenyewe.
Wenyewe, huyu bwana anatuzingua. Sasa hivi watakataana. Mimi nikisema wa mchongo wananijia juu. Wewe mara moja, si jamani, nyinyi wa mchongo sasa hivi wanamkosoa kocha wao.
Na taarifa ambayo hujui, watu wa Kagera wanasema hawamtaki Kaseja sasa.
Hawa?
Kile kipigo cha juzi kile.
Cha goli 6.
We.
Hawamtaki Kaseja. Walimpa huduma yake bwana, na acha waanze mambo yao bwana.
Hawamtaki sasa.
Walimpa huduma yake.
Wao hawataki kujua, hawamtaki.
Walimpa Chagamba huduma sahihi ya Kaseja.
Kwani wewe hujawaelewa? Hawamtaki.
Chagamba unaweza ukamkataa kocha, lakini Chagamba ukumpa huduma yake sahihi kocha.
Sita.
Si ndio? Wewe Chagamba unamletea wachezaji ambao yeye sio mahitaji yake, si ndio? Haya, hawaingii kwenye mifumo yake. Ndio mshamletea, atafanyaje?
Ndio sita.
Sasa timize tu majukumu yake.
Ndio sita.
Chagamba wewe nini sita? Kapigwa Manchester United.
Au ule uwanja
Kapigwa Manchester United Old Trafford pale.
Au ule
Manchester mara ngapi anakufa Old Trafford? Chuma 6, chuma 7, chuma 5 mara ngapi?
Maisha ya kawaida sasa hivi.
Si maisha kawaida tu kwa United. Kagera waache visingizio.
Sasa mimi na wasiwasi.
Wanatakiwa wamheshimu Kaseja, wanatakiwa wamsikilize Kaseja. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, zile goli 6 Chagamba zimeongea. We kaangalie sura Kaseja, kaangalie benchi la ufundi la Kagera. Ile mechi mimi nimeiongea. Mwangalie Obrey Chirwa, haiwezekani mchezaji anaongoza kwa ufungaji, anakutoeni chini, alafu mchezaji anaondoka kwa sababu gani? Hamjampa mahitaji yake, tushatoka chini, nishamaliza mkataba. Nipeni hiki, hamtaki kumpa, bwana aende zake. Sasa unatarajia nini?
Tukifika ligi kuu kila mtu anataka kucheza ligi kuu bwana, tutasajili.
Unatarajia nini? Tutasajili tusiwapo wengi. Chirwa nani? Mnaleta dharau. Alafu baadaye mnamlaumu Kaseja. Waache tantalila.
Sita au ule uwanja unang'aa sana ule.
Na zile ndogo walitakiwa wale 8. Geita Gold nyewe kuwa wakatili tu.
Ule uwanja nao unachanganya, unang'aa sana ule.
Hawakuwa wakatili Chagamba. Kwa hiyo Chagamba ndo tunarudi pale pale. Shanaelewa Chagamba. Mligo, benchi la ufundi la Simba.
Tuache kujisifia kadi nyekundu.
Tusiache then tuache kwa sababu Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Chagamba hapa tuna michezo ambayo haina pressure. Tuna michezo ambayo haina pressure.
Haina pressure.
Lakini Chagamba kama tungepata michezo yenye pressure.
Hao walivyokuwa wanatolewa.
Hizi kadi nyekundu za Ibrahim Jaba Chagamba tungezikumbuka.
Kitu kingine Miraji. Kitu kingine Miraji. Miraji umegundua ni mechi ya pili mnacheza bila namba 6 asilia. Mna beti siku hizi.
Chagamba ile jambo mimi nishaliongea.
Mna beti eh?
Ndio tunamsifu Chilambo. Chilambo anaenda kuongezeka pale tunamsifu. Sasa utakuta mechi nyingine inanuna. Chilambo pale pale sehemu alipo pale kwenye fullback yake namba 2. Chagamba anaomba sabu. Wanamume wanavokuja.
Atakuwa atoki.
Anaweza kusogea ndani. Chagamba sisi tushaliongea, lakini tukirudia tunaonekana kama tunatantalila.
Yaani
Chagamba ile timu ina shida sehemu mbili.
ndio.
Ina shida ya ufungaji, ina shida namba 6.
Huyu namba 6 Miraji, mtakuja huyu kocha akishakalili.
Tunamsifia Maema, lakini tunaona Maema ubora wake timu ikicheza.
Timu ikicheza kimiliki mpira, Mahema Chagamba kila pasi atakupa.
Lakini siku
Umeona? Lakini Chagamba siku mechi imenuna, mechi imeinama, Chagamba ndo tutaona madhaifu ya Mahema. Mahema ni mchezaji Chagamba anatamani timu icheze. Timu ikicheza Chagamba.
Namba 6 Miraji, tukubali.
Mahema hajawahi kucheza namba 6 na Mahema namba 6 anakuja kucheza Simba tu hapo.
Ndio tunamlazimisha.
Mahema Semkoto alipotokea namba 10 winga moja
baada ya kula umeme akaingia Doumbia sasa. Shemeji anakwambia ndo mchezaji pekee ambaye anasababisha timu
Chagamba hesabu mimi sikuielewa ile.
Hujaelewa nini?
Yaani Chagamba tushakula umeme. Tunatakiwa tulinde chetu. Mimi sikuelewa kwa nini kaingia Doumbia.
Doumbia anaongezeka maeneo mengi.
Chagamba mimi pale ningefanya sabu mbili tu. Sabu hizi mbili. Sabu mbili tu pale. Mimi pale ningemtoa Aniseti. Umeona? Ningemtoa Aniseti afu ningemtoa na Chama kwa sababu Mpanzu alikuwa bado yupo kwenye ubora sana. Ni mchezaji ambaye alikuwa anamuinda sana. Akitokea pembeni, akitokea ndani, afu vile vile Mpanzu alikuwa anakuja kuisaidia timu mpaka chini. Mimi pale ningemuingiza Kevin Nasho. Umeona?
Na Ino Jospin.
Afu ningemuingiza na Abraman Shiji Kaga wa Ino. Basi umeona pale mbele ninajua nina Libasse na Mpanzu. Shughuli ipo. Kevin Nasho pale anaenda kusaidiana na Chilambo, anaenda kusaidiana na Mahema. Si ndio? Alafu pale mwanamume pale Abdulrahman Shiji Kagawa anamwambia sasa wewe utaicontrol team kwenye kumiliki mpira. Lakini sikuielewa. Unajua Chagamba, mimi naiwaza unajua buku 50 yako.
Mimi hapa sasa nataka nikusamee.
Yule mwamba kweli atafikisha hata goli 5 yule.
Doumbia. Doumbia Miraji
anafika. Hapo anachonifurahisha Doumbia bwana. Doumbia anatukubali kweli mashabiki wa Simba yani. Doumbia ukimwomba apige picha, anafurahi hapo na kusikiliza wewe ni pozi gani. Baba cheka kama Victor Osman anacheka hivi.
Anacheka na ile picha.
Ananiacha wai pale.
Mchezaji wako
yule mwamba ni zamu tu. Doumbia. Doumbia ananiachaga hoi sana eh. Kipindi anachoingia kwenye uwanja wa mazoezi mashabiki wanapokupiga picha na Doumbia, Doumbia anamwambia hivi. Na goli ngapi? Watu wanakuambia 5, bado 5.
Miraji nilimuona.
Katoka Buba Jamaica ingia Doumbia.
Hata wewe Miraji.
Yaani hichi napenda kucheka hii.
Miraji. Kabla ya kuingia ndani nilimuona anafanya mazoezi. Ulimuona kada anafanya mazoezi?
Kwanza Doumbia wewe Doumbia amshuhudia anavyokula. Wachezaji wakishafanya mazoezi magumu sana wanapewa ndizi kidogo kurudisha ufiti. Ushawahi kumuona Doumbia anakula ndizi?
Nimemuona.
Asikia niongeze ya pili hiyo moja. Anapenda manje Doumbia.
Nimemuona anafanya mazoezi yake. Yaani
kwenye makosukwasu.
Kwenye mazoezi anafanya mazoezi yake peke yake.
Oya, mimi Doumbia bwana mimi anashuhudia cha kitu kimoja. Wanangu mimi ndio yule yule. Shaelewa? Mimi lazima siwezi kunwa to fly. Mimi Doumbia anachoonyesha mimi to fly.
Ndio.
Mashabiki Doumbia ana goli 5, bado 5 zingine.
picha. Mimi ndio Doumbia yule yule.
Yaani ukimwambia na goli 10 anakubali hajafunga. Ukimwambia 5 anakwambia bado 5 zingine. Yule ndio mwanangu. Katoka Buba Jamal kada Doumbia.
Kaingia
Ndio mwanangu Ibrahim Doumbia. Alomleta Doumbia. Mungu anamuona.
Anamuona kwa mema au kwa mabaya?
Chagamba.
Miraji tumalize.
Kuna video moja Chama alikuwa anamwangalia Doumbia anapiga picha. Chama akamcheki Doumbia. Akaangalia wale wanaopiga picha na Doumbia nao akili zao zinaendana.
Kata. Miraji, naomba tumalize hapa, hasara zitakuwa nyingi. Mimi naomba tumalize Miraji. Doumbia namba 9 yako hiyo tegemezi Miraji. Mimi naondoka. Mimi naondoka.
Chagamba poa mwanangu. Leo Chagamba tena tukazishie show za nani sasa?
Show za wananchi.
Hussein Zokwane.
Kangwanda Albert.
Albert Kangwanda.
Chachaman.
Shashaman au Chachaman. Leo Stephane Aziz Ki anaanza kazi leo Chagamba.
Makonde.
Chagamba leo kuna show kwa sababu Yanga leo anaingia akiwa na kisasi ujue.
Ndio dhidi ya JKT. Cha nini?
Jezi ya Pacome leo Chagamba itafanywa dua kabla mechi kuanza.
Wamekwambia?
Alkisasu haka. Na JKT wanasema tulipoishia ndo tunapoanzia.
Mbona kama JKT kazi wanayo? Ndio tunaendelea hapa hapa.
Mkileta jeuri
Tumemsikia kocha wenu. Tumemsikia kocha wenu. Aje vizuri. Ila JKT wanajiamini.
Mimi namkubali Chagamba, namkubali Chagamba. Albert Kangwanda. Yule mwamba ana mambo mengi.
Umeona JKT walichoposti jana? Yaani wao wamemposti kocha wa Yanga mwenyewe. Baada ya kocha wao wamemposti kocha wa Yanga. Tumemsikia vizuri kocha. Kesho tunaenda kutoa somo wananchi wanapigwaje. Leo mimi naomba niondoke.
Wale wanaongea.
JKT.
JKT.
Yule admin atawaponza yule.
Wanaongea sana lakini Chagamba leo usalama hawana. Wamekufa chuma ndogo mbili.
Ndo ndogo hizo.
Wamekufa chuma ndogo mbili leo.
Shemeji unaguna nini?
Mbona nawahurumia?
Haya. Mimi naondoka.
Yaani chuma ndogo, yani hapo ndo Yanga wanalia, wanasikitika hiyo mechi ndo kama imeisha suluhu.
Ndo mbili.
Ndo mbili. Alafu nakwambia ukweli leo. Leo Shashamani anafunga.
Leo Shashamani anafunga?
Leo Shashamani anafunga. Anafunga leo.
Michazo